Yawezekana hata wewe ulikuwa unajiuliza swali ambalo naamini katika kipindi kirefu ama kifupi hiki, baada tu ya maandishi na kuwekwa wazi moja kati ya kauli iliyoandikwa na DJ7 official DJ wa Harmonize ilizua maswali mengi sana. Sasa kama ambavyo wengi tulijiuliza, naamini hata wewe ulijiuliza vile vile. Ni swala la kawaida na ni kitu cha kawaida vile vile kujiuliza. Ikumbukwe jana DJ7 alitupa story namna ambavyo Say Yes iliandikwa, na anasema aliandika historia ndefu kidogo namna ambavyo wimbo umeandaliwa, ilivyokuwa kumpata Harmonize na mambo kadha wa kadha. Lakini kitu ambacho wengi kilizua maswali ni pale ambapo alisema acha niwape story kiufupi. Harmonize alitengeneza wimbo huu na kuniambia akiwa gym kwamba nimetengeneza bonge la ngoma usiku, akiwa na rafiki yake wa muda wote wa kike, afu akaweka alama ya kucheka. Likawa ni swali lilowagubika watu wengi sana wakitaka kujua ama wakitaka kufahamu rafiki yake ni nani. Kwa bahati iliyo mbaya kidogo, wengi walimtag Kajala pale chini, lakini pia watu wengine wakawa wanamzungumzia Kishki wa hivi karibuni kwa sababu ndiye aliyekuwa karibu na Harmonize. Wachache walimtaja Fedha Case kwa sababu tayari alishaapia kwenye video yake, wakajua huenda ndiye ambaye amehusishwa humo ndani. Sasa hisia na mawazo ya wengi kumbe yalikuwa ni tofauti kabisa, totally different, na naamini hii imewashangaza wengi sana na ni sintofahamu kubwa mpaka sasa katika ulimwengu wa sanaa nchini Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho kimeibua maswali mengi mno, huenda hata hukutarajia. Rasmi Harmonize mwenyewe ameamua kulijibu swali ambalo aliliacha hewani DJ7 Worldwide, lakini Chopa TZ ambaye pia ndiye manager wa Harmonize amehusishwa humu ndani. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize alishare nyimbo hiyo inaitwa Say Yes ya DJ7 na akaandika yafuatayo: Eid Mubarak my people. DJ7 Worldwide featuring Single Boy and Esma. Say Yes out now. I didn't want to say this, but I have to give shout out to the queen. Hizo sauti za kike za chini zilizopendezesha hapo kwenye Baby Kitendawili Tega naziona popo mbili macho. Esma Platnumz done 8. Thanks for the pure love and friendship Chima. God bless you. Link on my bio. Chopa made me do this. Akimaanisha kwamba Eid Mubarak watu wangu. DJ7 akiwa ameshirikiana na Harmonize, Single Boy pamoja na Esma, wimbo unaitwa Say Yes tayari umeshatoka. Sikutaka kusema hili lakini natakiwa kuonyesha shukrani na asante kwa Malkia. Hizo sauti za kike za chini zilizopendezesha hapo kwenye Baby Kitendawili Tega naziona popo mbili macho ni Esma Platnumz amefanya. Asante sana kwa upendo wako halisi na urafiki Chima. Mungu akubariki. Link ipo kwenye biography na Chopa amenifanya nifanye hiki. DJ7 Worldwide akaja ka comment akasema thank you Tembo for this amazing tune. By the way, best friend aliua sana. She killed it. Kwa maana ya kwamba asante sana Harmonize. Hakika rafiki wa kweli aliua sana humu ndani, kwa maana Esma Platnumz. Ni moja kati ya ujumbe ambao umeibua hisia tofauti sana katika mitandao ya kijamii. Kumekuwa na comments nyingi sana, wengine wakisema kumekucha, wengine wanasema kumbe Esma Platnumz anafanya hivyo, wengine akasema kukaa kote na miaka kibao ambayo Diamond Platnumz ameishi na Esma Platnumz asijue kama kuna uwezo mkubwa wa back vocal kama hizi, lakini leo Harmonize amekuja kutujulisha. So hapa sasa ndipo nilipokuwa na ile attention ama I mean intention ule nashindwa ni okay, lile lengo halisi la video hii, kwa sababu Harmonize ameamua kutotuacha tuendelee kujiuliza maswali mengi sana. Ukisikia Harmonize ni mtu wa headlines muda wote, kwa kweli huwezi ukashindwa kumzungumzia huyu jamaa, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kina trend kwa kasi sana Siku za hivi karibuni ilikuwa ni issue ya Diamond Platnumz kuchukua watangazaji kutoka Wasafi Media, kitu ambacho kimetafsiriwa kwa, I mean, kuchukua watangazaji kutoka EFM kwenda Wasafi Media, kitu kilichotafsiriwa kama ni vita baridi inayoendelea kati yake yeye pamoja na Majizo. Lakini kubwa zaidi imekuwa ni hili ambalo Harmonize ameamua kuliibua leo. Liliibuka swala la Nandy, likazungumzwa sana. Nandy akaondoa posti, baadaye akaonekana ameelewa, watu kibao wakatoa ushauri wao, kila mmoja alizungumza alichohisi. Lakini katika majina yote ambayo yalitajwa katika posti ya DJ7, huwezi amini hakuna jina hata moja ambalo lilikuwa ni kweli. Hii ni kutokana na ukweli kwamba wengi walikuwa hawafikirii kabisa kama mtu kutoka familia ya Diamond Platnumz ndiye ambaye angeshirikiana na Harmonize kwa staili hii. Lakini sambamba na hilo basi, kumekuwa na tetesi za muda mrefu zikimhusisha Esma Platnumz pamoja na bwana Harmonize kwamba ni miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu sana kipindi cha hapo nyuma, issue ambayo watu wengi wakaihusisha na mahusiano ya kimapenzi. Unakumbuka kipindi Single Again imetoka, Esma Platnumz alidance vizuri kabisa kwenye gari yake na alionyesha kabisa kuisupport hiyo ngoma kwa kipindi hicho. Hii ilizua taharuki kidogo na matatizo katika familia ya Esma Platnumz pamoja na ndugu jamaa na marafiki zake, na ndio maana kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani ulipokuwa unaanza, yani wanaposema kesho tunaanza funga rasmi, nakumbuka ilikuwa siku kama tarehe 22 hivi mwezi uliopita, Esma Platnumz tarehe 21 jana yake alichapisha ujumbe uliokuwa unasomeka akisisitiza kuomba radhi kwa familia yake, ndugu jamaa na marafiki ambao waliwahi kuwakwaza kwa namna moja ama nyingine. Lakini si hivyo tu, pia alisisitiza kutaja baadhi ya ndugu zake. Alimtagi Diamond Platnumz, alimtagi kaka yake mwingine, tunamfahamu kabisa, tutaja kina Don Fumbwe na watu kibao, akiwaomba radhi kama amewahi kuwakwaza. Issue ambayo ilitafsiriwa kwamba alifungiwa vioo ama alinuniwa na kiwango kikubwa, I mean sehemu kubwa ya familia baada tu ya kumsupport Harmonize. Sometimes tunasemaga let love lead, kwa maana ya tuache upendo uongoze, upendo uwe ni sehemu ya kutuongoza wote kuliko kuzuia watu wasipendane, wasiheshimiane, lakini pia wasisapotiane. Ni moja kati ya vitu ambavyo kiuhalisia vinakuwa ni vigumu sana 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 kwa sisi kuvizuia. Kwa mfano, mioyo ya watu huwezi ukasema uiweke katika sehemu moja, ni ngumu sana. Huwezi ukasema kile unachokifikiria wewe akifikirie yule, nikifikirie mimi, akifikirie na mwingine, ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo. Panapokuwa na nafasi ya mwingine kwenda, basi tuache aende na afanikishe swala lake kwa namna yoyote ile. So asante Harmonize kwa kututolea ufafanuzi. Kumbe Esma Platnumz ndiye rafiki aliyekuwa amemaanishwa humu ndani, na inavyoonyesha ni rafiki wa muda mrefu na ni rafiki ambaye alithamini urafiki kati ya Harmonize pamoja na yeye mwenyewe Esma, licha ya kuwa na kambi tofauti. Nini amekizungumza Esma? Nini kimetokea upande wa familia? Ungana nami sambamba katika video zinazofuata, majibu yote yatapatikana hapo. Hatua TV with you everywhere.